Tunategemea leo tutaenda kulivunja, muda si mrefu tutaenda kulivunja baraza letu, na siku ya kesho tunategemea kwenye ngazi ya ndaki na taasisi pia mnaenda kuvunja mabunge yenu ya ndaki kwa siku ya kesho. Na labda niweke sawa, kuvunja baraza haina maana tunaenda kuvunja serikali, na kuvunja mabunge haina maana tunaenda kuvunja serikali za ndaki. Serikali zitaendelea kuwepo, majukumu yataendelea kama kawaida. Mwisho wa serikali kufanya kazi ni pale tu ambapo tutakabidhi uongozi wetu kwenye serikali nyingine ambayo itakuwa imeshaundwa. Kwa mamlaka ambayo nimepewa kikatiba, sasa natamka rasmi kulivunja baraza la serikali ya wanafunzi UDOSO Council. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa imani yao kubwa walioniamini hadi kunipa nafasi hii ya kuongoza kwa muda wa mwaka mmoja kama rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Nawashukuruni sana, na hasa kipindi hiki ambapo tunapo serikali yangu inapoenda kumaliza muda wake, nawapongeza sana na nawashukuruni sana. Na tayari nimeshamtangaza mwenyekiti wa tume ya uchaguzi pamoja na katibu wa tume ya uchaguzi. Ni imani yangu kwamba wataenda kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu kuhakikisha kwamba serikali ijayo inakuwa serikali ambayo ni bora zaidi, tutaenda kupata viongozi ambao ni bora zaidi kupitia hii tume ambayo nimeweza kuiunda. Kwa hiyo wito wangu kwa wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma, pale ambapo tume itatangaza wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu kuwania nafasi mbalimbali katika serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOSO. Asante.